Utakase na utembee nasi. E Bwana, e Bwana,
Asante Bwana kwa neema yako. Tunakushukuru kwa ajili ya matoleo ya sadaka, dhabihu, zaka na shukurani, machangizo na fedha na matoleo yote yaliyoletwa machoni pako.
wewe ni Bwana mweza yote.
Asante kwa namna ya majitoleo ambayo watoto wako wameyafanya kwenye madhabahu yako. Mungu, ukafanyike kuwa baraka katika nyumba zao, ukafanyike kuwa baraka katika kazi zao, ukafanyike kuwa baraka katika uzao wao, ukafanyike kuwa baraka katika maamuzi yao, ukafanyike kuwa baraka katika mipango yao. Bwana, ukasimame na kamwe usiwaache, maana pendo lako Mungu litakuwa pamoja nao. Ninakutukuza kwa wakati huu ambao mtumishi wako anasimama kutuletea neno la uzima. E Bwana, mpake mafuta mtumishi wako aweze kunena pamoja nasi kupitia neno hili, likatuponye, likatujenge, likatutengeneze upya katika baraka na neema ipatikanayo kwako. Ninaamini Mungu utasimama na utaonekana kwa ajili yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Tutakase na utembee nasi.
Tuna mgeni kutoka kanisa la Katoro Mlimani, atataja majina yake kwa kuyarudia na kisha atatushirikisha neno la Mungu kwa siku ya leo. Asanteni sana, karibu sana Pastor.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Ninamtukuza Mungu kwa neema hii ambayo ameitoa kwangu niweze kusimama katika kanisa lake takatifu kutoa ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Sio mgeni kwenye madhabahu ya Kalangalala kwa nyakati tofauti. Hii ni mara yangu ya tatu nasimama kuhudumu mahali hapa kwa neno, na tulio wengi sasa tunazoeana na tunazidi kutambuana, na kwa wale ambao yamkini kwa namna moja au nyingine uwepo wangu katika madhabahu hii leo mara ya tatu, kwa zile nyakati mbili tofauti hatukupata neema ya kuonana na kusikia na kunifahamu. Naitwa Mchungaji Andrew Shigela, ni mchungaji ninayefanya kazi na kanisa letu zuri la AICT Tanzania hapa Diocese ya Geita. Kwa neema ya Mungu, wakati nakuja nyakati zile mbili tofauti, nilikuwa natumika kule Buchosa, lakini mwaka jana nilipata neema ya kuhamishwa na kanisa na sasa natumika pastoreti ya Katoro pale kanisa la Mlimani. Bwana asifiwe. Mimi nipungue, Kristo aongezeke. Maneno yangu hayana faida, ila neno la Mungu litawafaa. Acha niende kwa neno. Bwana asifiwe. Kama ambavyo tumesomewa katika kitabu cha Luka, kitabu hiki mchungaji kiongozi Masanyiwa alinishirikisha kwamba ni miongoni mwa vitabu ambavyo tulianza navyo mafundisho mwanzoni kabisa mwa mwaka, na hasa tulishika ile mada ya kwa neno lako nitafanya nini? Nitashusha nyavu. Na kwa sababu hiyo hiyo alinipatia pia mistari hii nipate nafasi ya kusimama nayo kuweza kulifundisha kanisa. Na kwa leo nitaanzia mstari ule wa kwanza hapo juu mpaka mstari wa 7 ili masimulizi yangu yalete maana na mafafanuzi pia. Injili ya Luka sura ya 5 tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza na hata ule mstari wa 7. Mahali hapo neno la Mungu linasema, ikawa mkutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ari chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Wapendwa kanisa la Mungu, kwa ukweli usiopingika, habari ya kitabu cha Luka tunaweza kuwa tunafahamu mazingira ya nani alikiandika na kiliandikwa kwa watu gani na makusudi hasa ya kuandikwa. Na mimi kwa sababu ya kujali muda nikupeleke tu katika mazingira haya tuliyoyasoma ya sura hii ya 5. Katika mazingira ya sura hii ya 5 ambayo kwayo tumepata neema asubuhi ya leo kuweza kusoma habari hizi. Habari hizi zilikuwa zinamhusu Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu alikuwa katika mwendelezo wa huduma yake hapa duniani ya wazi, na katika huduma hiyo alipata neema kwenda katika eneo ambalo ilikuwa ni kando kando ya ziwa au pwani, na mahali hapo Yesu alipata nafasi ya kuwa anafundisha watu. Na katika mazingira ya kufundisha, jinsi ambavyo nilijaribu kudadisi mistari hii kwa ufahamu na mafafanuzi ya vitabu vingine, ilifika wakati Yesu ule utulivu wa mafundisho yake na watu kupokea yale mafundisho yake ukawa ni changamoto, kwa sababu upepo katika mazingira yale ulikuwa ni mkubwa mno, na kwa sababu kipindi hicho naamini teknolojia hazikuwepo, hapakuwa na spika, hapakuwa na vipaza sauti. Kinywa cha Yesu ndio kilikuwa kipaza sauti, kinywa cha Yesu ndio kilikuwa spika. Kwa hiyo utulivu katika hali ya kusikiliza katika ule mkutano ulikuwa ni changamoto. Na Yesu wakati anaendelea na mafundisho, jicho lake lilikuwa likitazama mahali pote kuona jinsi gani atalihudumia lile kusanyiko. Na kwa neema ya Mungu, Yesu wakati anaendelea kufundisha aliona fursa mahali pale. Bwana asifiwe. Maana wacha Mungu tuliona macho ya rohoni, kila eneo tunapoenda huwa hatukai kizembe, tunaangalia fursa zinazolizunguka eneo hilo. Bwana asifiwe. Na hata wewe uliyepo katika ibada hii usikae kizembe, angalia fursa zilizopo kanisani. Maana hata kanisani tukuwepo kanisani ni fursa tayari. Bwana asifiwe. Humu kanisani kuna wajumbe na watu wenye maamuzi katika habari ya utiania. Sasa kama utakuja hapa alafu utoke kama ulivyo, maana yake haujui kutumia fursa vizuri. Yesu alipokuwa katika mazingira yale ya kando ya ziwa, akaona fursa ya jinsi ambavyo huduma yake inaweza ikawa nyepesi, kwa sababu mazingira ya masikilizano hayakuwepo tena. Yesu akaona na akatumia za kichwani ya kwamba kwa mazingira yaliyopo, nikiendelea kuwahubiri watu hawa kwa hali tulionayo, hatutaendelea kusikilizana. Yesu akaona fursa ya vyombo vimepakiwa kando ya ziwa, na wavuvi hawamo kwenye vile vyombo, wametoka. Na chombo ambacho Yesu alikiona kwa jicho la pekee mno kilikuwa ni chombo cha Simoni ambaye aliitwa Petro.
Na akamsihi Petro, akamwambia chombo hicho kisukumwe majini, na hicho chombo Yesu akaingia ndani yake. Na alipoingia ndani yake, nadhani Yesu aliangalia uelekeo wa upepo, upepo unatoka wapi, ili uvume na sauti wafikie kwa wepesi hao watu ili wamsikilize. Na ndicho Petro alichokifanya pamoja na Yesu. Wakaingia katika kile chombo, wakasukuma chombo nje na pwani, wakaendelea mahali ambapo Yesu aliona pana utulivu. Hapo akamwambia Petro, unaweza kuweka nanga, na mahali hapa nitapafanya kuwa madhabahu yangu ya kuwapa watu ujumbe wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mazingira hayo pia yanaendelea kuonyesha kuanzia ule mstari wa 5 upande wa Petro. Nilikuwa naelezea upande wa Yesu. Upande wa Petro kulikuwa na hali isiyokuwa nzuri sana kwake. Petro, mazingira hayo aliyokuwepo yalikuwa ni mazingira yake ya kazi, yalikuwa ni mazingira ya ofisi yake ya utumishi, yalikuwa ni mazingira ya kujipatia kipato chake cha kila siku. Maana Petro pamoja na ndugu zake walikuwa ni wazaliwa wa familia ya mzee Zebedayo. Alikuwa na ndugu zake, na hii familia yote kazi yao kuu ilikuwa ni uvuvi wa samaki. Kwa hiyo Petro alikuwa katika hali ya mihangaiko. Petro ametabika. Petro anapitia wakati usiokuwa mzuri. Amefanya kazi tena anasema ni ya kuchosha. Petro amekata tamaa, na Petro ametoka usiku huo na asubuhi hiyo anaendelea na mchakato wakati tamaa ya mapambano, anaosha nyavu zake, na mara anaambiwa na Yesu aache hiyo kazi, ampeleke Yesu mahali ambapo Yesu angetumia chombo chake kwa ajili ya kuhudumia watu. Sasa mazingira anayoyapitia Petro, natamani kwayo sasa nikuletee kama ujumbe ambao utakupa matumaini na kukutia nguvu katika maisha yako. Mimi mazingira aliyokuwa anayapitia Petro na wenzake wale washirika wenzie katika kazi ya uvuvi, nimeyachukua kama mazingira ya ukame. Bwana asifiwe. Mazingira ya ukame. Ukame sio jambo la kufurahia. Ukame ni eneo ambalo linaweza likafanya mtu akate tamaa. Maana ukame hakuna chochote kinachostawi katika hali ya ukame. Unaweza ukajaribu kupambana kwenye hali ya ukame, lakini usione matokeo. Kwa nini? Kwa sababu mazingira yako katika hali ya ukame. Ndicho ambacho Petro pamoja na washirika wenza kwenye kazi ya uvuvi walikuwa wanapitia. Petro anajitahidi kupambana mwanaume. Usiku kucha ameshusha nyavu kwa mara kadhaa na kuvuta tena. Hawaamburi chochote zaidi ya maji. Wanarudisha tena nyavu zao baharini au ziwani, hawaoni chochote. Hali ya ukame ikiingia kwenye maisha ya mtu, hata kama atajibidisha namna gani, hawezi akaona matokeo yanachofanya. Kwa nini? Kwa sababu ukame umesimama katikati yake. Na hii hali kila muamini, kila Mkristo na kila mwanadamu aliye hai huwa inamkuta kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Hali ya ukame. Mwambie jirani yako, hali ya ukame ni hali iliyomkuta Petro. Hali ya ukame ni hali ambayo inatukuta kila mmoja. Kuna wakati kwenye biashara yako unaweza kupitia hali ya ukame. Kuna wakati kwenye kazi zako unaweza ukapitia hali ya ukame. Hali ambayo inaondoa matumaini, hali ambayo inakatisha tamaa, hali ambayo inaumiza moyo wako na wanaokutegemea, hali isiyokuwa ya kufurahia. Ndiyo kipindi ambacho Petro alikuwa anakipitia. Sasa nataka kusema nini asubuhi ya leo? Nataka tukajifunze jinsi ya kukabiliana na hali ya ukame katika maisha yako. Bwana asifiwe. Jinsi ya kukabiliana na hali ya ukame katika maisha yako. Hii hali inatukuta hata katika maisha ya kiroho. Kuna wakati unaweza ukaomba, ukatoa sadaka, ukafanya kila linalowezekana. Unahitaji ambalo unatamani Bwana atende. Ni kana kwamba unaona Bwana amenyamaza. Unajibidisha kwenye maombi. Wanasema toa sadaka na Mungu atafungua milango ya hicho unachoomba, lakini hauoni matokeo. Hali ya ukame ni hali ambayo wakati mwingine kibinadamu tunaweza tukaona ni kama Mungu amenyamaza. Ndio hali ambayo Petro alikuwa anaipitia. Na huenda katika ibada hii nazungumza na watu hapa wachache na sio wengi.
ambao wanapitia kwenye mazingira kama ya Petro. Wameshajaribu kufanya kila kitu kwenye maisha yao, lakini bado wanaona wako pale pale. Wanajaribu kushusha nyavu zao kwa neno ambalo wameliamini na wanafanya jitihada kwa ajili ya maisha yao, lakini hawaoni matokeo. Hali ya ukame. Sasa jinsi gani tunaweza tukakabiliana na hali ya ukame katika maisha yetu? Kwa sababu hii hali inampata kila mtu. Inampata kila mtu. Na hii hali hauwezi ukaiepuka kwenye maisha. Huwa kuna nyakati tunazipitia sio nzuri sana kwenye maisha yetu. Mimi nimeipa jina hiyo hali ni hali ya ukame. Hali ya kupitia ukavu, hakuna matumaini. Petro hakuwa na tumaini lolote, alikuwa amekata tamaa. Sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukashughulika na kipindi kama hicho cha kukata tamaa na maumivu ambayo tunaweza tukayapitia kwenye maisha yetu? Kwa dakika chache Mungu anipe neema niweze kuzungumza na kanisa la Mungu katika asubuhi hii ya leo kwa kukupa kanuni zifuatazo ili uweze kukabiliana na kipindi cha ugumu unaoweza kukutana nao kwenye maisha yako. Kanuni ya kwanza ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kuvuka, na tukumbuke kwamba kipindi cha ukame ambacho unaweza ukakutana nacho, ni vizuri sana kujiandaa kwenye kipindi cha masika ambacho una baraka. Bwana asifiwe. Maana wakati wa ukame mara nyingi huwa tunaishiwa nguvu na kuzofika. Kwa hiyo tunaposema habari hizi, hauwezi ukasema kwamba mimi ujumbe huu haunihusu, maana mazingira hayo mimi siyapitii kwa sasa. Na kwa sababu nimesema mazingira haya humkuta kila mmoja, ni vizuri kuwa na maandalizi hata yanapokukuta uwe tayari umejua jinsi gani unaweza ukakabiliana na nyakati kama hizo. Jambo la kwanza au kanuni ya kwanza, umruhusu Yesu avitumie ulivyo navyo kama madhabahu yake. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, umruhusu Yesu avitumie ulivyo navyo kama madhabahu yake. Kwa nini nasema hivyo? Ule mstari wa 3, kuna maneno hapa ambayo yananitia moyo sana. Mstari wa 3 katika mistari tuliyosoma, Biblia inasema, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha mkutano ari chomboni. Tunachokiona hapa ni kwamba Bwana Yesu alikiona chombo cha Simoni ambaye aliitwa Petro, na chombo hicho alimtaka Simoni ambaye aliitwa Petro pia akipeleke mbali kidogo na pwani, kwa maana ya kwamba akisukume mbele kidogo ya pwani. Akaketi akawafundisha mkutano ari chomboni, akiwa katika kile chombo. Nini ambacho Biblia imesema hapa? Katika lugha ya picha tunajua mahali ambapo neno hutolewa ni madhabahuni. Kwa hiyo chombo cha Petro, chombo cha Simoni kilifanyika kuwa kama madhabahu ya kumfanya Yesu awasilishe kila ambacho alikuwa amekibeba kwa wakati huo kwa kusanyiko au katika mkutano. Sasa tunachojifunza kwenye maisha yetu, chanzo cha muujiza wa Petro ilikuwa ni chombo alichokuwa nacho. Bwana asifiwe. Kwa sababu muujiza wa samaki unatokea, lakini chanzo ni kile chombo cha Petro alichokuwa na miliki baada ya kumruhusu Yesu kukitumia chombo chake kama madhabahu. Bwana asifiwe. Kwenye maisha yako huenda kuna fursa ambazo Mungu amekupa, huenda kuna mambo ambayo Bwana amekubarikia kwayo. Pendwa wangu, nataka nikwambie, wakati mwingine maombi peke yake hayatoshi unapokutana na hali ya ukame kwenye maisha yako. Lazima uwe na kanuni hii maishani mwako, umruhusu Yesu avitumie vitu ulivyo navyo kama madhabahu yake. Na kazi ya madhabahu huwa ni kumtambulisha Mungu anayeabudiwa katika madhabahu hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachoweza kukisema hapa, kama unamruhusu Yesu atumie vitu ulivyo navyo kama madhabahu, maana yake nafasi ulionayo imtambulishe Yesu. Watu wanapoiona hiyo nafasi wamuone Yesu ndani yako. Hawakukiona chombo cha Petro peke yake, bali walikiona chombo cha Petro kilichombeba Yesu aliyebadilisha hatima ya watu. Bwana asifiwe. Fursa ulionayo ifanye kuwa madhabahu ambayo Yesu ataitumia kuwahudumia watu wake.
Fursa ulio nayo ifanye kuwa madhabahu ambayo Yesu ataitumia kulihudumia kanisa lake. Fursa ulio nayo ifanye kuwa madhabahu ambayo Yesu ataitumia kulihudumia kundi la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Petro alikuwa na fursa ya chombo, lakini Petro alimruhusu Yesu. Asante mama, Yesu akubariki. Asante. Petro alimruhusu Yesu aweze kutumia chombo alicho nacho kwa ajili ya kuwasilisha alichokibeba Yesu. Mimi na wewe Mungu ametubariki kuwa na familia. Je, watu wanapoitazama familia yako wanamuona Yesu katikati ya hiyo familia, au ni chombo kilichotupu hakina Yesu ndani yake? Mungu ametubariki kuwa na biashara. Mungu ametubariki kuwa na makampuni. Mungu ametubariki kuwa na ajira. Mungu ametubariki kuwa na vyeo. Je, vyeo vyetu na nafasi yetu tulionayo tumeifanya kuwa madhabahu ambayo watu wanapoitazama wanamuona Yesu, au tunatumia nafasi zetu kuwaumiza wengine? Maana kuna watu hawatambui wamepewa hizo nafasi kwa neema ya Mungu. Hivyo ni vyombo tu ambavyo Bwana ametupa, vinahitaji vimbebe yeye mwenyewe kutimiza kusudi lake kwa wanadamu. Usijivunie neema ulionayo leo, itumie hiyo neema kama chombo kinachombeba Yesu atambulike kwa watu. Haleluya. Itumie hiyo. Kuna watu wanatumia nafasi zao vibaya, wanatumia nafasi zao kuumiza watu badala ya hizo nafasi kumbeba Yesu, watu wamuone Yesu. Kuna watu wametumia nafasi zao kuumiza watu kazini, lakini sikiliza, ubaya wowote huwa haupiti bila kumrudia aliyeufanya. Jifunze kutumia nafasi yako kwa faida ya watu kumuona Yesu, sio kuitumia nafasi yako kuumiza watu. Tunapita nchi yetu sasa katika mchakato wa mambo ya siasa. Wajumbe kwa chama fulani miezi kadhaa, wiki kadhaa zilizopita wamefanya yao, si ni kweli? Na kuna mahali fulani, jimbo fulani, sitaki kulitaja, mgombea mmoja aliyekuwa anatetea kiti chake, wale wajumbe wakawa wanambeba anapoenda tu kwa ajili ya kumwaga sela, na wagombea wenzie wanambeba juu juu, na aliwahi kuwa hata waziri hapo kipindi cha nyuma, lakini mwisho wa siku kwenye mchakato akaangukia pua. Wajumbe sio watu, si eh? Ila sio wa Kalangalala ya AIC. Wakati mwingine wanatumia tu nafasi uto twa ujumbe kusurubu watu. Lakini acha tusiongelee wajumbe, acha tukuongelee wewe uliyeko hapa. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu. Tunachokisema ni kwamba Petro alitumia chombo chake kuwa madhabahu inayomtambulisha Yesu. Umebarikiwa kuwa na fursa ya jambo lolote lile, itumie kuwa madhabahu ambayo watu watamuona Yesu kupitia baraka ulionayo. Ni kweli sio wote tunaweza kuwa wahubiri hapa kanisani. Ni kweli sio wote tunaweza kuwa waimbaji hapa kanisani. Ni kweli sio wote tunaweza kuwa washauri hapa kanisani. Lakini kama Mungu amekujalia nafasi ya fedha, Mungu amekujalia nafasi ya cheo, ni vizuri sana ukaitumia hiyo nafasi watu wamuone Yesu kwa nafasi yako. Unaweza ukawawezesha wamishonari. Nilishukuru kanisa la Kalangalala, mmekuwa kanisa la mfano katika nchi yetu kwa kanisa letu, vile ambavyo mnajitoa kuwawezesha watu kwa mali zenu. Nataka niwaambie, mnachokitoa hakipotei, maana mmefanya fursa zenu kuwa madhabahu ya Bwana. Watu Masaini na maeneo ya Usandawe wanamuona Bwana kupitia kanisa hili. Wanapolia na kumuomba Bwana mahali kule, baraka zinatiririka mpaka kwenye kazi zenu na migodi yenu kwa jina la Yesu. Na msichoke kufanya hivyo mpaka Yesu atakaporudi. Kwa hiyo tunapotumia fursa tulizo nazo kama madhabahu, hata kama sisi hatuwezi kubeba ujumbe wa Injili, tutawapa uwezo wale ambao wamejitoa kwa kazi hiyo, kwa kuwahudumia mahitaji yao na kuwasapoti kwa vifaa, kama ambavyo leo tumeleta kamera na kompyuta. Hilo lote ni madhabahu ambayo itamtukuza Bwana watu watakapoona, na Bwana atashusha baraka kwenye kazi zenu. Chombo cha Petro kilipokea baraka kwa sababu kilifanyika kuwa madhabahu ya Bwana. Haleluya. Je, dukani kwako umelifanya duka lako kuwa madhabahu ya Bwana? Kwenye kampuni lako umemfanya Yesu kutambulika kupitia hiyo kampuni? Je, kwenye ajira yako umeifanya ajira yako kuwa madhabahu inayomtambulisha Yesu? Na kama sivyo, baada ya ujumbe huu chukua hatua, jitathmini. Wakati mwingine unapitia mambo magumu na hata hayaondoki kwa wepesi kwa sababu haujampa nafasi Yesu kwenye fursa ulizo nazo. Unafanya lakini ni kwa mbinde. Mruhusu Yesu aingie kwenye hicho chombo, utaziona baraka za kumwagikia na kukosa mahali pa kuweka. Maana chombo cha Petro baada ya kumbeba Yesu, hata pa kuziweka baraka zilikosekana. Paka kikatamani kile chombo kuzama, lakini akikuweza, maana Yesu alikuwa katikati yao. Baraka zitakuja kwako utakapomfanya Yesu kujulikana kupitia madhabahu ya hiyo kazi unayofanya na fursa ulio nayo. Na Mungu akupe neema hiyo kutambua jambo lolote ulilo nalo kwenye maisha yako ni fursa ya watu kumuona Yesu. Chombo cha Petro ambaye aliitwa Simoni wakati mwingine kilifanyika kuwa madhabahu ya kuwafanya watu wamuone Yesu. Kuna watu tunaishi lakini maisha yetu hayamwakisi Yesu, haiwafanyi watu wamuone Yesu tunayemwabudu. Tunamuimba Yesu kwa vinywa, lakini maeneo yetu tuliyobarikiwa na Bwana hayamtambulishi Yesu ipasavyo. Na unaweza ukashangaa, baba mchungaji, unatembelea tu familia za watu, unatembelea na kazi zao. Kuna wengine wameweka tumbate yeye pale pa kuingilia, wamezindika kazi zao, lakini hapa ni Baba, Mwana, Roho kwenda mbele, lakini kazi zao hazimtambulishi nani? Yesu. Kwa vinywa tunamtaja Yesu, lakini kwa matendo ya siri Yesu tunamkana. Ni lazima tumtambulishe Yesu kwenye kila sehemu ya maisha yetu. Bwana asifiwe. Hata kama dunia imechanganyikiwa inaamini mambo hayo, sisi tunamwamini Yesu na tutamruhusu Yesu aingie kwenye maisha yetu kama alivyoingia kwenye chombo cha Simoni Petro. Mruhusu Yesu atawale kila eneo la maisha yako, utaona baraka katikati ya maisha yako. Petro hakumzuilia Yesu kuingia kwenye chombo chake. Alimruhusu Yesu akitumie chombo chake kama madhabahu. Wewe pia ukimruhusu Yesu aingie kwenye fursa ulizo nazo, utaziona baraka za Bwana. Biblia inasema katika ile Zaburi ya kwanza ule mstari wa 2 na wa 3, utafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao majani yake hayatapukutisha hata wakati wa kiangazi, hata wakati wa ukame. Ni akina nani hao? Ni wale waliompa Yesu fursa ya kazi walizo nazo na baraka walizo nazo kufanya madhabahu kwenye hizo. Hao watafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Haimaanishi kwamba huu mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji haupitii kipindi cha kiangazi cha kupukutisha, lakini kwa sababu huu mti umepandwa karibia na huyu Yesu, hautaona uhitaji hata katikati ya wengine wanapolia hali ngumu. Kama ukimpa Yesu nafasi ya kufanya madhabahu kwenye maisha yako, hata kama dunia itasema tunapitia myumbo wa kiuchumi, wewe Yesu atakupa baraka mahali ambapo wengine hawazioni baraka. Haleluya. Maana sio kwamba vyombo vyote vilivyokuwa pale pwani vilipata samaki. Kilipata samaki chombo cha Petro peke yake kwa sababu alimruhusu Yesu afanye madhabahu kwenye chombo chake. Bwana asifiwe. Mungu atupe nafasi hiyo. Kwenye kila baraka ambayo Mungu ametupa, tukumbuke kumfanyia Bwana madhabahu. Haleluya. Ili Bwana ajitukuze kupitia kazi zetu, ili Bwana ajitukuze kupitia ndoa zetu, ili Bwana ajitukuze kupitia watoto wetu. Mpe Bwana madhabahu ili yeye ajulikane kuwa anaishi. Bwana asifiwe. Ili yeye ajulikane kuwa anaishi. Lakini nina kanuni nyingine hapa. Baada ya Petro kuwa amemruhusu Yesu kufanya chombo chake kuwa madhabahu yake ya kuwafikia watu wengine na kujitambulisha kwa watu, kanuni ya pili ninayoiona kwenye maandiko haya, hasa katika ule mstari wa 5, liruhusu neno la Mungu liamue hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe. Liruhusu neno la Mungu liamue hatima ya maisha yako. Usitawaliwe na hali ya kukata tamaa kama aliyoanza nayo Petro.
Petro alianza na hali ya kukata tamaa. Anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate nini? Kitu. Na Petro anamalizia kwa kusema, kwa neno lako nitafanya nini? Na naomba uelewe hapo huo mstari. Wengi huwa tunausoma kwa haraka. Waliofanya kazi usiku kucha, kazi ya kuchosha, walikuwa ni wengi. Maana alisema tumefanya kazi usiku kucha hatujapata kitu. Lakini inapofika hatua ya kulisadiki lile neno, Petro anawaondoa wengine. Anasema kwa neno lako nitazishusha nyavu. Anaitazama nafsi yake. Wakati mwingine Mungu anapozungumza na kusanyiko, hata kama wengine hawatamuelewa Mungu, jitahidi wewe umuelewe Mungu. Maana tunaweza kuwa hata katika hali ya ibada, wengine tunabubujikwa, tunaguswa na Bwana, na hata kuna wengine wanaona kama tunafanya maigizo. Acha wasikuelewe, ubaki peke yako kumuelewa Mungu. Hata wakati wa Yesu hawakumuelewa wanafunzi wote, wala waliokuwa kando kando ya ziwa wote, isipokuwa Petro akasema kwa neno lako nitazishusha, akajitoa mwenyewe. Na mara nyingi watu hata kanisani tumekuwa tukiangalia fulani kafanya hivi na mimi nafanya hivi. Wakati mwingine mambo ya mguso wa Mungu, usiangalie kundi linafanya nini, angalia Mungu anakusemesha nini. Maana kundi linaweza kukupoteza. Bwana asifiwe. Angalia Mungu anasema nini na mimi. Unakuwa kama bwana mmoja alienda kwenye harambee, haya mambo ya kutazamia tazamia watu. Harambee ikachemka kabisa. Haya, mimi natoa 500,000, mimi natoa milioni. Sasa yeye alikuwa ni mfugaji. Alafu akanyosha mkono. Akasema unene hufu nyanza kamba. Alafu wazee walipoanza kufuatilia akasema kwani nakayanza kamba ya ng'ombe, nza kamba ya ngoko. Maana alirudi nyumbani kama mama kakampa kibado, amehemka na harambee. Jifunze kumsikiliza Roho wa Bwana kivyako, usiangalie wengine wanafanya nini. Petro ilipofika habari au wakati wa kuruhusu neno la Mungu liamue hatima yake, alijitoa nafsi yake mwenyewe. Japo kwenye kufanya kazi alizungumzia wingi, lakini kwenye kulisikiliza neno akasema kwa neno lako nitazishusha mimi, sio wote. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapokusemesha, hata kama kundi litasema hapana, ndio ya Mungu ni ndio ya Mungu, haitazuiliwa na ndio za watu wengi. Ni vizuri ukajifunza kumruhusu Mungu au neno lake liamue hatima ya maisha yako. Bwana asifiwe. Liruhusu neno lake. Petro katika huu mstari wa 5 aliruhusu neno liamue hatima. Ni kweli uzoefu ulikuwa unapingana na kila anachokisema Yesu. Na ndiyo maana Petro utangulizi wake unasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Unaona namna ambavyo Petro anazungumza hapa. Amefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hajapata kitu. Nini maana yake? Sikiliza kanuni ya wavuvi. Katika kawaida ya nyakati na majira haya ambayo Petro alikuwa anavua na wenzake, walikuwa wanaamini samaki wanapatikana usiku tu. Kwa sababu kikawaida sisi tuliokulia kando kando ya ziwa, mara nyingi wavuvi wengi huvua usiku kwa sababu nyakati za mchana samaki huwa wamejificha kwenye mapango yao. Kwa hiyo nyakati za usiku samaki hutoka kutafuta chakula. Hiyo ilikuwa ni kanuni ya uvuvi, na Petro na akili yake iliamini hivyo. Lakini Petro ananitia moyo katika kipengele cha mwisho. Anasema, lakini kwa neno lako nitafanya nini? Nitazishusha nyavu. Maana yake Petro anauona ule uzoefu wake na hali yake ya kukata tamaa, pamoja na kwamba Petro hakuwa na upeo mkubwa kumuhusu Yesu kipindi hicho, lakini Petro aliliamini neno la Yesu na akakubali kushusha nyavu zake. Nataka nikuhakikishie, mimi sio nabii. Ukiruhusu neno la Mungu liamue hatima ya maisha yako, hata mambo ambayo kibinadamu hayawezekani, kwa Mungu yote yanawezekana. Maana neno la Bwana lina mamlaka ya kubadilisha ambacho wanadamu wamekikatia tamaa kikawa hai tena. Lazaro alikatiwa tamaa na ndugu zake, lakini neno la Yesu liliposema ondoeni jiwe, Lazaro alinyanyuka tena. Kwa hiyo kwa neno la Bwana, hiyo biashara inayoelekea kufa itafufuka tena. Hiyo ndoa inayoelekea mochwari itapiga chafya Tena ili Bwana ajitukuze kwa neno lake. Acha kukata tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana, hata kama umedharauliwa. Wakati wa Bwana ukifika akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Na kinachozaliwa baada ya uvumilivu huwa ni bora kuliko kilichopatikana kwa wepesi. Samueli wa Hana alikuwa bora kuliko watoto 10 wa mama aliyezaa mapema. Haleluya. Leo Samueli tunamsoma kila mahali. Samueli anajulikana kila mahali, lakini Samueli hakupatikana kirahisi. Samueli alipatikana kwa mchakato wa maombi wa mwanamke Hana ya muda mrefu, mpaka kuhani wake akaanza kumdhihaki. Lakini Hana aling'ang'ana na Bwana. Haleluya. Wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Mpendwa wangu unayenisikiliza hapa, huenda kuna mambo unafanya na unaona ugumu kwa kila jambo. Bwana hajanyamaza juu yako. Akisema kwa majira yake itakuwa, hata kama wengine watapinga. Nikutie moyo uendelee kumwamini Bwana. Nikutie moyo hata kama unabezwa, Bwana hajakuacha, atakuwa pamoja na wewe. Barikiwa na Bwana Yesu. Atakuwa pamoja na wewe. Tuna Wakristo wengi ambao hawaamini mamlaka ya Yesu katika maisha yao. Wanaishi katika hali ya kukata tamaa, wanaishi katika hali ya kuahirisha mipango yao ya maisha. Sikiliza, ng'ang'ana na mpango mpaka kitokee, maana Bwana hajanyamaza juu yako. Wakati mwingine anakuchelewesha ili akupe kilicho bora zaidi kwa jina la Yesu. Ni lazima tujifunze kuwa na matumaini na neno la Yesu. Yeye aliyempa samaki wakati ambao watu hawakuzani Petro, anaweza kukupa kwenye mazingira usiyozani hata wewe pia. Cha muhimu liamini neno lake. Cha muhimu isikilize sauti yake. Petro alikubali kusikiliza sauti ya Bwana. Haleluya. Mimi namfurahia Yesu, maana hata wakati sina, najua majira ya Bwana yakifika atanipa vilivyo bora zaidi. Hilo ndio tumaini la watu wanaomwamini Yesu. Usijikatie tamaa katika mazingira yoyote unayopitia. Bwana yuko pamoja na wewe. Endelea kumpa tumaini Bwana ili akupe kilicho bora zaidi. Bwana asifiwe. Hata kama unang'ang'ana kusomesha watoto lakini unaona ufaulu wao hauelekei, sikiliza, kuna kadaudi kamoja tu Bwana atakainua kwako, dunia nzima itakatambua. Hata kama wale wengine wote hawatapata sifa, kuna Daudi anakuja. Inaweza kuwa ni mtoto aliyedharaulika kama Daudi wa kwenye Biblia. Usikate tamaa kusomesha watoto, pambana mpaka kieleweke. Huo ndio urithi pekee unaweza ukawawekea. Hata kama sasa hivi watu wanakucheka hawana ufaulu. Asante Baba, Yesu akukumbuke. Mungu akusaidie sana. Roho wa Bwana amenipa ujumbe huu. Wakati natafakari asubuhi nikaona nitasema nini na kanisa la Mungu. Nikasema niende na ujumbe wa matumaini ili watu wampe nafasi Mungu. Kama madhabahu yake ikiwekwa kwenye maisha yao, watamuona Bwana akitenda makuu. Lakini pia watu wampe fursa Mungu kusikiliza neno lake linaamua hatima gani kwenye maisha yao. Hatima ya mtu haiamliwi na mwanadamu. Hatima ya mtu inaamliwa na Mungu mwenyewe. Hata kama watu watasimama kukupinga, cha Mungu lazima kisimame. Hakuna mwanadamu aliyebeba baraka za mtu. Anaweza akazichelewesha, lakini wakati wa Bwana ukifika zitachomoka tu. Hata kama wataweka magogo na mawe kukuzuia, lakini wakati wa Bwana ni wakati sahihi. Bwana atanyosha mkono wake, hayo mawe yatawaponda wenyewe kwa jina la Yesu. Lipo tumaini, mti uliokatwa ukanyauka utachipuka tena kwa jina la Yesu. Wewe uliyepitia wakati mgumu kwenye biashara yako ukafilisika, Bwana anaweza kukuinua tena ukawa mtu mkubwa kuliko mwanzo. Ayubu aliishiwa vyote, lakini aliliamini neno na neno la Bwana lilimuinua tena Ayubu. Haleluya. Hata kama utaishiwa vyote, Bwana hajanyamaza juu yako. Bwana atakuinua tena. Mbarikiwe na Bwana. Asante. Asante. Sasa wazee wa kanisa, hizi sijui zinawekwa kwenye kapu maana zimeongezeka. Ubarikiwe na Bwana. Asante, asante, asante. Nanitia moyo. Bwana akumbuke sadaka zenu. Amen. Asanteni sana. Asante. Bwana asifiwe. Uhuru wa Yesu, mbarikiwe. Bwana wabariki. Asante mama. Kwa hiyo katika mazingira haya, mimi sijui unapitia hali ya ukame ya namna gani, lakini ninachoweza kukwambia, kanuni hizi ambazo Mungu amenipa nafasi, asante mama, Yesu akukumbuke. Mungu amenipa nafasi kuzisema kwako, zitakusaidia sana.
Ukisoma katika ile Zaburi ya 40 na ule mstari wa kwanza na wa pili, mbarikiwe mama zangu. Sasa hii sijui iwe kama kipindi cha Daudi, tusitishe kwanza ili tusikie neno, maana Daudi alisitisha harambee, maana watu walitoa kama wamechanganyikiwa. Bwana asifiwe. Tutulie kwanza ili nihubiri, maana sitamaliza. Fursa. Haya bwana. Basi tuweke pale mezani ili mimi niendelee kuongea. Tuweke pale tu sadaka zetu. Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Katika mistari hii ya Injili ya Luka ambayo Luka ameandika mahali hapa ikitoa masimulizi habari za Petro. Inaweza ikawa ni majira ambayo unayapitia katika maisha yako kama aliyokuwa anayapitia Petro. Sio kwamba haufanyi kazi. Unajua mpendwa, nataka uitambue pia neema ya Mungu kwenye maisha. Kuna watu na hali ngumu ya maisha, sio kwamba hawapambani. Kuna watu wanapofanikiwa wanaona wengine ni kama vile ni wazembe, anaanza kuwadharau. Kuna watu wanapambana na hawapati kitu. Simoni Petro sio kwamba alikuwa ni mzembe, alikuwa anafanya kazi, ila neema ya kupata hakuwa nayo mpaka alipomkaribisha Yesu. Haleluya. Mnapobarikiwa usijione wewe ni mjanja kuliko wengine, ni neema tu, itumie vizuri. Kuna watu wanabarikiwa hata nyumbani mwa Bwana wanaanza kudharau wengine, anaanza kuwaona hata ndugu zake kwenye familia kama sio wapambanaji, kama vile waliichezea shule. Ni neema tu. Nilikuwa tunaambia kusoma bwana, hey, mimi nilikuwa najisomea mpaka usiku. Wewe acha kuwanyanyasa watu kwa neema hiyo. Neema inaweza ikaondolewa na aliyeileta. Waheshimu watu. Petro anafanya kazi hapa, sio kwamba alikuwa mzembe, lakini anafanya kazi usiku kucha, hapati kitu. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anapokupa mlango fulani unaiona nuru, mtukuze yeye na uendelee kumtumikia zaidi. Maana hiyo ni neema. Kumbe tunajifunza kwenye mistari hii pia, unaweza ukafanya kazi bila neema usipate chochote. Unaweza ukang'ang'ana kupambana kwa kila jambo, lakini usitoe chochote ambacho unapambana nacho. Bwana akiingilia kati maisha, hautabaki kama ulivyo. Bwana asifiwe. Unajua Petro alishangaza watu. Na unapobarikiwa wewe, sikiliza, mpaka na wanaokuzunguka nao wananeemeka na baraka zako. Haleluya. Unaelewa? Baada ya Petro kuwa amepata samaki, alianza kuwapungia mkono mpaka washirika wenza wa mtumbwi wa pili. Sogwi, njoeni. Maana yake unapobarikiwa wakati mwingine haubarikiwi peke yako. Mungu anaweza akaipitisha neema kwako ili uwabariki wadogo zako uwasomeshe. Acha kuweka shingo ngumu. Petro alipobarikiwa yeye alibariki na washirika wenza. Haleluya. Unapobarikiwa wewe usibanie hizo baraka. Mungu amezipitisha kwako ili utubariki na sisi tusiokuwa nazo. Haleluya. Kwa hiyo kama unabarikiwa kuleta mkoti kwa mchungaji Masanyiwa, fanya hivyo kwa moyo. Huyu ni Mlawi, hana urithi katika nchi ya Kanani. Yeye amewekwa kwa kazi ya kuhudumia kundi tu. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Watokee hapa watu ambao watawatia moyo hata watumishi wa Mungu badala ya kuwaumiza. Na mimi niwaambie watu wa Kalangalala, muombeeni sana kuhani wenu. Kadiri mafanikio yanavyokuwa makubwa kwenye huduma, ndivyo vita inavyoongezeka. Kabisa. Waombeeni sana. Kadiri kanisa linavyoinuliwa, aliyebeba mkono anapigwa mawe zaidi. Kuna watu kwa hatua ilipofikia Kalangalala leo wanatamani Masanyiwa atoke. Hawajui kanisa alikolitoa. Wanaona viti kutoka chini ni kama vimejishusha kutoka mbinguni. Mtieni moyo kwa maombi na kumpa vitu vyenu ili aendelee kufurahia huduma. Huko nje anaumizwa mno. Huko nje anapondwa mawe mno. Muombeeni, mtieni moyo, hata kama ataletwa nani hapa, hata awe na degree 200, hawezi bila neema ya Mungu. Haleluya. Mungu ambariki baba huyu, baba wa kukumbuka mpaka na wajane. Ndio maana kanisa linabarikiwa. Machozi ya wajane husikiwa zaidi na Mungu kuliko sisi ambao tuna wake na waume. Hebu tusimameni tu tuombe. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kuomba. Praise, mtuongoze kwa wimbo.
Tumwambie Bwana mahali hapa atende jambo katika maisha yetu kama alivyotenda kwa Petro. Atukumbuke tena katika mapito tunayoyapitia. Bwana aseme na maisha yetu. Lakini pia mioyo yetu ifunguke, tumpe Bwana madhabahu ili watu wamtambue kupitia maisha yetu. Na neno lake likaseme nasi katika siku ya leo. Kwa mambo ambayo tunaona ni magumu, tumejaribu kupambana kwa akili zetu hatujaweza. Neema ya Bwana iwe juu yetu asubuhi ya leo. Watu wa sifa mtuongoze, tumwabudu Bwana kwa uzuri wake, na baadaye tutafika mbele za Bwana tuombe. Mchungaji Masanyiwa, utakuja uongoze maombi haya.
Asante. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Turudie kanisa, usinipite Mwokozi. Tazama Kristo, mwambie Bwana, usinipite Mwokozi, unisikie, usikie unapozuru Bwana usini. Tumalize ubeti, umwambie Bwana sina ya kutegemea. Imba kwa sauti, mwambie Bwana sina ya kutegemea ila wewe tu, ila wewe tu. Mwambie Bwana uso wako uwe kwangu, uso wako uwe kwangu, uso wako. Hallelujah. Na kuabudu Bwana. Praise, praise. Ita Yesu, Ita Yesu, naomba uni Baba, unapo suluhu wengine, Bwana ita Yesu, ita Yesu, naomba Baba, unapo suluhu wengine, e Bwana wangu Yahweh.
Fika mbele za Mungu kwa maombi. Mwambie Bwana kila ambacho Bwana amekusemesha, na kama una kitu unahisi kwamba madhabahu inaweza kukutendea jambo wakati huu, bado una nafasi, unaweza kupita na Bwana akagusa moyo wako na akafanya jambo kwenye wakati huu, wakati tunaomba. Chochote ambacho Bwana anakusemesha, aidha kugusa madhabahu hii, Bwana anachotaka kufanya, kuna kile Mungu atatenda. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana juu ya kila ambacho Mungu amezungumza pamoja na wewe, maana yeye ni mwaminifu, ni yeye anayetutazama, ni yeye anayetuona, ni yeye anayetufahamu, ni yeye anayetuhudumia, ni yeye anayejidhihirisha.
Ni yeye anaweza kubadilisha. Ni yeye anaweza kuleta vitu vingine. Ni yeye anaweza kufanya katikati ya maisha ya wanadamu.
Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana.
Wakati mtu hawezi, yeye anaweza. Wakati serikali haiwezi, yeye anaweza. Wakati watu wengi hawawezi, yeye anaweza. Wakati fedha haiwezi, yeye anaweza. Kama nguvu tulizonazo haziwezi kusimamisha, nguvu yake inaweza kuumba.
Wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu.
Kwa kuna kitu, fungua kinywa chako, mwambie Baba kila ambacho Mungu anaweza kufanya kwa ajili yako.
Wewe ndiye Mungu. Wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye Mungu.
Asante Bwana kwa neema yako, wewe uliye mwaminifu katika mioyo na maisha yetu.
Wewe ndiye Mungu unaweza peke yako
E Bwana unayetutazama, Bwana unayetuona, wewe unayesimama katikati yetu.
Mungu unaweza, peke yako ni Bwana majeshi, peke yako ni Mungu mwaminifu.
Achilia moyo wako kwa Bwana, yaone yaliyo mbele yako, yaone yanayokuzunguka, yaone uliyowekeza, yaone Mungu anayotaka kubeba na kufanya katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Naachilia neema yako Bwana juu yake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Wewe uliye mwaminifu, kwa mkono wako wenye nguvu, nenda Bwana ukatende katikati ya maisha yake kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, nenda ukajidhihirishe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana, nenda ukatende katika jina la Yesu kuanzia sasa. Bwana, nenda ukajidhihirishe katikati ya maisha yake kwa nyakati hizi katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu, nakuita.
Mamlaka na nguvu za giza tunaziamuru ya kwamba hazina mamlaka juu yake tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Wewe ni Bwana nakuita, wewe ni Mungu nakuita, wewe ni Bwana nakuita, wewe ni Mfalme nakuhitaji, wewe ni Bwana nakuhitaji, wewe ni Bwana nakuhitaji, wewe ni Bwana nakuhitaji, wewe ni Mungu nakuhitaji, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la
Wewe uliye hai, wewe unayeishi, wewe unayetenda, wewe unayebadilisha hali ngumu kuwa hali ya neema, wewe unayeweza ukatengeneza mfumo wa maisha ya mtu usioonekana ukaonekana katika jina la Yesu.
achia nguvu jina la Yesu. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, peke yako ni peke yako ni Bwana, peke yako ni Bwana, peke yako ni
Bwana akakutendee kwa wakati katika jina la Yesu. Wewe unayetenda na kuyaona mahitaji ya mtu ya ndani ya moyo, Bwana ukatende na ukajidhihirishe katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Bwana, nenda ukaonekane katika jina la Yesu. Bwana, nenda ukajithibitishe na kujionyesha. Tunaamuru, tunajua ya kwamba Baba wewe upo kutenda na kudhihirisha yanayowezekana kufanyika kuwepo katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Bwana, una uwezo wa kufanya na kuthibitisha maisha ya mtu juu yake katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu unayeishi, nasi tunaharibu na kuondoa mamlaka na kazi zote za ibilisi shetani katika jina la Yesu.
peke yako ni mwaminifu, peke yako ni
Toka, achilia maisha yake Bwana.
shuka, shuka,
Nenda Bwana ukajidhihirishe na kuonekana juu yake katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai.
shuka, shuka,
Tunaachilia neema yako Bwana ikasimame juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina
Tunaachilia nguvu na mamlaka yako katika jina la Yesu Nazareti uliye hai. Tunaachilia neema yako ikapate kuwa juu yake katika jina la Yesu Nazareti uliye hai. Tunaachilia neema yako Bwana katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai.
shuka na kutenda mtakatifu, shuka, shuka, onekana nakuita, ninakuita Bwana, achia nguvu yako e Bwana, achia neema yako e Bwana, achia nguvu yako uweza wako, achia nguvu yako uweza wako e Bwana, unayesimama.
Tunaachilia mamlaka na neema yako juu yake. Wewe unayeweza kutengeneza hatima ya maisha ya mtu juu ya maisha yake kuanzia sasa na kwa nyakati ambazo wewe Mungu unaweza kutenda. Ninaachilia nguvu yako Bwana, naachilia neema yako Kristo ikapate kujidhihirisha katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu,
Bwana akakupatie haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu,
Ninakataa, ninaharibu kwa jina la Yesu. Bwana ukatende kwa ajili ya moyo wake.
wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu,
Bwana ukajifunue katika jina la Yesu. Bwana ukaumbe na kutengeneza katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Bwana ukajidhihirishe juu yake, juu yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai.
peke yako, peke yako unastahili, peke yako ni Mungu, peke yako peke yako ni Bwana, yako ni
Wewe ni Mungu unayesimama, wewe ni Mungu unayejidhihirisha katikati ya maisha yetu kwa jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Ninaachilia neema yako Bwana juu yake, Naachilia mamlaka yako Kristo katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayesimama na unayetembea kwa jina la Yesu. Toka, achilia maisha yao yakawe huru kuanzia sasa. Toka, achia maisha yake yakawe huru katika jina la Yesu. Ninafungua maisha yake na fikra zake katika jina la Yesu. Kila aina ya vitu vilivyopandwa nami ninafuta na kuondoa katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Ninaachilia neema yako Bwana juu yake katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu unayeishi na unayetenda. Naomba utupe wimbo wa taifa.
Mungu ibariki Afrika. Wabariki.
Tuimbe wote.
Wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu. Haleluya. Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania.
Fika mbele za Mungu, mwambie Mungu kwa ajili ya Tanzania, mahali ambapo tunaishi, kipindi cha mpito cha uchaguzi, eneo ambalo Mungu ametupatia sisi kuishi. Yeye ana uwezo wa kutupatia neema, anaweza kutunza rasilimali, anaweza kutupitisha katika michakato yote, anaweza kusimamisha haki, uaminifu, upendo na amani kwake vimekaa, na yeye anaweza kulisimamisha kusudi lake katikati ya maisha yake. Ana uwezo wa kubadilisha mtazamo na mfumo wa Watanzania kumwelekea Mungu, na hata tukafanikiwa kufikia malengo yanayohitajika kufanyika kuwepo. Ninakutukuza Bwana kwa kutupa nchi hii, sisi na wazazi wetu, sisi na watoto wetu, sisi na uzao wetu, sisi na wajukuu wetu, sisi na uzao wote utakao kuwepo katika nchi hii. Tunakupenda Bwana, tunakutukuza, tunakuinua, tunakuheshimu. Wewe unasimama, wewe unatenda, wewe unaonekana. Kaionyeshe haki yako kila mahali.
Kila ofisi, kila idara, kila uongozi, Bwana utajisimamia na kuonekana, na kanisa lako utalipa nafasi ya kusimama katika nafasi yake, kushauri, kukataa, kukemea na kuombea kwa ajili ya baraka katika nchi yetu. Baba, tunakutukuza, tunakushukuru kwa wema wako. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda.
Amen.
Akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ukiwa umesimama, tufanye mambo yafuatayo. Cha kwanza, wale mliosoma majina yao kamati ya 14 Kambarage, mtabaki hapa kanisani kwa muda mfupi, lakini ibada ya jimbo leo Mkolani, tukumbuke wote kwa namna ambavyo tumepewa, lakini kwa nafasi hii ambayo tunakwenda kuifanya kuwepo, tunaenda kumbariki mtumishi wa Mungu ambaye ameleta neno machoni petu. Wakati tunashiriki neema ya Bwana, utashiriki neema ya Bwana mkiwa mnashikana mikono huku unaleta sadaka ya kumbariki mtumishi wa Mungu mahali hapa kwa neno lile alilotujalia kutupa, kwa kile Mungu anachokupatia. Karibuni sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Karibu kila ambacho unawiwa kumbariki mtumishi wa Mungu.
Amen.